Hata kama matumaini yote yamepotea, bado ninaweza
Kumfuata mwanaume, yeye achagui. Unakunywa pombe gani? Yeye achagui. Unakunywa vikali?
kubadili hali ya mambo, kutoyaacha hivi yalivyo, hata kama nitashindwa, nitashindwa nikijua kuwa ningeweza kubadili hali ya mambo, kutoyaacha hivi yalivyo, hata kama nitashindwa, nitashindwa nikijua kuwa ningeweza, nitashindwa nikijua kuwa ningeweza.
Yeye achagui. Unafanya nini? Yeye anakubebea mizigo, anakubadilisha. Kama mimi inawezekana, na kwako inawezekana. Kama mimi inawezekana, na kwako inawezekana, kwa sababu kabisa ni kuokoka, ni kuokolewa.
Daudi alipouliza uliza sana habari za Goliati, kaka zake
Amen, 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 amen.
Ndio,
walimjia juu,
ndio,
wakasema, umefuata nini eneo la vita?
nalipotea.
Kiburi tu ndicho kinakusukuma uje hapa. Daudi akasema, kwani nyinyi yawadhuru nini?
Yote.
Mimi nikisema huyu naweza kumnyamazisha.
Isomwe hiyo, isomwe hiyo, isomwe hiyo.
Oh, na nyinyi mnaojiona ni wakubwa, na ninyi mnaojiona mmesoma, mmeufyata, hamfanyi lolote, wakati mambo yanaharibika, mmebaki kusema tu kuwa tunaomba, mmebaki kusema kuwa tunapigana rohoni, wakati kinachoitwa elimu mmejaziwa unyumbu.
Wasomi wetu, ndio wasomi wetu, ndio, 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 linaisha, linaisha, kwa sababu hujazini, kwa sababu hujalala na mwanamke. Hapana, kwa sababu ni kweli unaweza ukawa na fedha nyingi, unaweza ukawa uko katika level fulani, umesoma sana, lakini Biblia imesema aziniye na mwanamke hana akili kabisa.
Hicho munachokiita kuwa ni hekima, wenzenu wanaumia, nyie munapigana rohoni. Mambo yanaharibika, nyie munapambana rohoni.
Yaani hata kama umesoma ni sawa na kopo yani.
Kwa kuwa hivyo ndivyo miungu yenu wazungu ndivyo ilivyowatafsiria kwamba hiyo ndiyo maana ya kupigana vita rohoni. Lakini